Huu ni kukumbushe tu kwamba mada ya leo ni heshima ya mwanakwaya Katoliki inatokana ubora wa huduma yake kwa kanisa. Heshima ya mwanakwaya Katoliki inatokana ubora wa huduma yake kwa kanisa. Na tayari ndani ya studio za Radio Mwangaza ninaye Mwalimu Dismas Minja, yupo tayari sasa kutujuza kile ambacho kwa siku hii ya leo na kwenda kutufahamisha juu ya mada hii kwa siku hii ya leo. Mwalimu Dismas Minja, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ndugu Ndahani, habari ya asubuhi.
Habari yangu ni njema kabisa, habari za huko utokako?
Hakika Mungu ni mwema kila wakati.
Bila shaka ni Nzuguni eh?
Tunatoka Nzuguni.
Mimi ni mshukuru Mungu kwanza kwa sababu ni mara yangu ya kwanza sasa kukutana wewe hapa na kufanya kipindi kwa pamoja. Umekuwa ukikutana na Pasco Ikuo, Rose James bila shaka, basi leo unakutana mimi kwa mara ya nyingine, mara ya kwanza.
Mimi nafurahi zaidi kwa sababu pia ni mara ya kwanza kukuona mbashara, maana nimezoea kukusikia kwenye ile taarifa ya habari nzuri sana, na sasa nimekuona na tuko mbashara, neno kwa neno, jicho kwa jicho.
Ndio.
Asante sana kila wakati.
Mungu mwema. Wanasema wazungu wanasema muwaha ya lumbwe.
Ehe, alemu yangu.
Sawa sawa, basi bila kumsahau mwenzetu nyuma ya kamera yupo Nemes Victor Michael, ambaye anahakikisha basi mambo yote haya yanayoendelea hapa yanapatikana kule katika channel YouTube yetu ya Mwangaza Digital.
Namuona. Ndiyo.
Basi msikilizaji, karibu sana uweze kushiriki pamoja nasi kupitia nambari ya 0735 787820, 0735 787820. Kama unaweza ukachangia mada juu ya kile ambacho Mwalimu Dismas Minja anakwenda kutushirikisha kwa siku hii ya leo. Heshima ya mwanakwaya Katoliki inatokana ubora wa huduma yake kwa kanisa. Wewe mwanakwaya mwenzangu, basi muda huu ndio muda mwafaka kabisa wa kuweza kushiriki pamoja nasi. Basi nikukaribishe sana Mwalimu Dismas Minja kwa utangulizi ama kwa ufafanuzi, ni kwa nini umeamua kutushirikisha juu ya mada hii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hakika napenda nimshukuru Mungu kwamba tumekuwa tukizungumza mambo mengi yanayohusu utume wetu wa uimbaji, na mimi nikiwa mwimbaji pia. Lakini leo imempendeza Mungu nije na mada hii ya kutaka niwashirikishe wenzangu wote wenye mapenzi mema kwamba sisi wana wa utume wa uimbaji inabidi tutambue yakini kwamba heshima yetu kwa wanadamu ambao tunaishi nao na hasa Wakatoliki wenzetu itatokana tu na ule ubora na kiwango kizuri cha kuridhisha cha huduma ya utume wetu kwa kanisa letu. Hivyo wanadamu watatuheshimu, na wakishatuheshimu wanadamu, moja kwa moja na Mungu atatuheshimu. Hivyo lazima tuangalie sana utume wetu wa uimbaji. Sisi tumetumwa tumtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji.
Ndiyo.
Tuwasaidie waamini wenzetu kumtukuza Mungu, kumuomba Mungu, kumsifu Mungu kwa njia ya uimbaji. Sasa kila mwanakwaya popote alipo ajiulize ni kwa kiasi gani anatekeleza utume wake huu. Na ikiwa ni kwa kiasi kikubwa, hicho kiasi kikubwa kina ubora gani? Kina utakatifu gani? Ndio kusema kwamba sitaheshimiwa kwa namna nyingine yeyote mintarafu utume wangu isipokuwa tu kutokana na ukubwa wa majitoleo yangu kwa kanisa katika uimbaji wangu na utakatifu unaoongoza ama unaofumbata uimbaji wangu kwa waamini wengine. Kila mmoja ningemwalika afahamu hivyo. Na pale tutakapobaini kwamba tuko chini ya kiwango, sasa inasemwa lakini hata sasa asema Bwana nirudieni, tunyanyue kiwango chetu, tuboreshe ubora wetu wa kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Ndio lengo la hasa la kuleta. Na nimesukumwa na hii kauli mbiu ya mama kanisa katika kipindi chetu cha sinodi ya maskofu kwamba kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari.
Ya maskofu, ndiyo.
Sasa katika mambo matatu, ushirika, ushiriki na umisionari, nikayaleta kwenye utume wangu. Ni jinsi gani wanakwaya wetu Mimi kama mwanakwaya na mwalimu ninakuwaje mshirika mzuri, ninashiriki vipi vizuri na ninakuwa vipi misionari katika malimwengu kupitia utume wangu wa uimbaji. Asante sana.
Asante sana Mwalimu Dismas Minja, ama kwa hakika lakini pia katika kupitia uimbaji wetu tunamtukuza Mungu na mwanadamu pia anapata kutakatifuzwa kabisa.
Ndio.
Basi msikilizaji, karibu sana. Ni Mwalimu Dismas Minja akitupa utangulizi juu ya mada ya siku hii ya leo, heshima ya mwanakwaya Katoliki inatokana na ubora wa huduma yake kwa kanisa. Ndio mada ambayo kwa siku hii ya leo Mwalimu Dismas Minja yeye anakwenda kutushirikisha kwa siku hii ya leo. Hivi unaimba kwaya gani pale Nzuguni?
Mimi naimbia kwaya Mtakatifu Agustino wa Hipo, parokia Watakatifu wote Nzuguni, ni mwalimu wa kwaya hiyo.
Ndio. Asante sana. Basi bila kupoteza muda, Mwalimu Dismas Minja, mimi nikukaribishe, ni uwanja ni wako sasa kwenda kutushirikisha juu ya hiki ambacho kwa siku hii ya leo umetuandalia na umesukumwa kwa namna moja ama nyingine kuweza kutushirikisha sote kwa pamoja, waimbaji na hata wale ambao wanatarajia kuwa waimbaji na wasio kuwa waimbaji pia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sasa mimi naomba niseme kwamba kwa kuwa nimeshatoa utangulizi, mtu atajiuliza haya mambo nimeyatoa wapi na nina uhakika gani ninachokiongea. Ninaomba kusema kwamba bila kufanya utafiti hutakiwi kusema neno. Wazungu wanasema no research no right to speak.
No, right. Yes.
Usiongee chochote bila utafiti. Sasa naomba nimshukuru Mungu kwa hilo kwamba mimi kwanza sasa ni mkongwe katika kanisa langu na ni mkongwe wa uimbaji katika kanisa langu, na mimi kama pia mtumishi wa serikali katika masuala yanayohusu ulimwengu huu nimeweza kutembea kwingi katika nchi yetu na hata nje ya nchi yetu, lakini sasa naongea habari ya nchini mwetu. Nimesali makanisa mengi, nimeimbia kwaya nyingi za Kikatoliki, makanisa mengi ya Katoliki, hilo tupigie mstari kabisa.
Ya Kikatoliki lakini. Yake. Imewekwa sawa hiyo.
Tena makanisa mengi ya kanisa moja Takatifu Katoliki la Mitume, na sio nje hapo.
Takatifu Katoliki ndio.
Hivyo ninachokiongea nimekibaini kwamba ndicho kinajiri. Ndugu yangu mtangazaji, upepo unaovuma kote kote ni kwamba utendaji wa waimbaji walio wengi, utendaji wa kwaya nyingi uko chini ya kiwango katika kuhudumia kanisa. Uko chini ya kiwango. Kwanza chini ya kiwango. Kwa hiyo hiyo dhana ya uimbaji, ninakupa mfano. Mama Kanisa Takatifu ameweka huduma ya liturujia siku zote za mwaka, siku 365. Kila siku ijayo kwa Mungu kanisani kuna huduma ya misa takatifu katika majuma ya kawaida ya mwaka. Ukiacha majuma yale ya kawaida ya mwaka, majuma 32, kuna sikukuu zilizoamriwa ziko ndani ya mwaka wetu wa liturujia. Sikukuu zilizoamriwa: Moyo Mtakatifu wa Yesu, kupalizwa Bikira Maria mbinguni, Utatu Mtakatifu, kupashwa habari Mama Bikira Maria, kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo.
Kupashwa habari Bikira Maria.
Basi ziko nyingi lukuki, na sikukuu hizo kwa zimeamriwa zinaadhimishwa na kanisa lote. Nafasi ya wanakwaya katika kuhudumia liturujia kiuimbaji kwenye hizo huduma ni ndogo sana, hawashiriki. Zile misa za kila siku wanakwaya wetu hawashiriki.
Hawashiriki.
Hivyo wanakwaya wetu wapendwa sana wamebaki kwenye kuimba siku ya Jumapili.
Siku ya Domenti.
Sasa kwa haraka haraka, mwaka una siku 365. Mwaka mmoja una majuma 52. Ndio kusema kwamba katika mwaka kuna siku 52 ambazo ni Dominika, ambazo mwanakwaya aliyebahatika kushiriki kila misa kwenye kuimba, maana yake anaimba mara 52 katika siku 365. Ambapo kihesabu, na ningependa wenzangu wanaonisikiliza, ni hesabu ndogo sana, kwamba kama ni Jumapili 52 ninazo kwenda kuimba, tena na kwenda kwa kujigamba kwamba mimi ni muimbaji, mimi ni mwana wa utume wa uimbaji, mimi ni mtaalamu wa uimbaji. Maana yake kwa asilimia, ukichukua zile 52 ukagawa kwa 365, asilimia inayopatikana pale ni asilimia 14.12.
Huyo ni mwanakwaya, ama hiyo ni kwaya, sio mwanakwaya. Hiyo ni kwaya ambayo si Jumapili zote za mwaka ameshiriki kwenda kuimba. Kitu ambacho nacho hakiko rahisi, kwa sababu kuna Jumapili inakuja kwaya haifanyi nini?
Haihudumu.
Haiendi kuperform.
Na wakati huo pia kumbuka kuna parokia nyingine zina kwaya zaidi ya 3 ama 4. Kwa hiyo haziwezi kuimba kwa Jumapili moja.
Safi kabisa. Tunaachizana.
Tunapeana zamu.
Sasa kitu kiovu kabisa ndugu yangu mtangazaji, siku ambayo kwaya haina zamu kanisani, mwanakwaya haonekani, anavuta shuka.
Hawaonekani. Anavuta shuka kabisa nyumbani.
Hapo ndio shetani anapiga makofi kwa aliko.
Kwamba leo sisi hatuimbi, leo tunapumzika.
Ehe. Sasa basi tulikuwa tunakwenda kimahesabu, tukasema hiyo kwaya ambayo imehudumu majuma yote, Jumapili zote za mwaka, maana yake ina asilimia 14.2. Sasa tuongezee kwaya hiyo na liturujia nyingine ambazo imeshiriki, harusi, pengine na sikukuu zile zilizoamriwa kama nilivyosema, basi tunamwambia asilimia 15. Tunatoka kwenye asilimia 14 pointi, tunamwambia hivi, huyo sasa ni asilimia 15 tu. Yaani katika 100 alipaswa afanye 100, amefanya 15. Kama ni mtihani, huyo amefeli. Huyo amefeli. Na kama amefeli hawezi kupata heshima. Waamini hawawezi wakamuona kwamba huyu ni mwenzetu, huyu anatuwezesha sisi kuimba. Na tukumbuke kwamba wajibu wa kwaya na wajibu wa mwimbaji ni kuwawezesha waamini wa kanisa takatifu wamwimbie Mungu vizuri katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Sasa mimi mtaalamu wa uimbaji, mimi mwanakwaya, mimi na mimi mwalimu, mimi mcheza kinanda, mimi nina katika ninachopaswa kufanya na kifanya kwa asilimia 15 tu.
Mimi mcheza ngoma, mimi mcheza kayamba.
Mi mcheza ngoma, mcheza kayamba na kadhalika, mpiga vigelegele ndani ya kwaya, mchezaji ndani ya kwaya, ninafanya hayo kwa asilimia 15. Katika 100 nina 15. Huko ni kufeli. Nataka wanisikie huko waliko. Huko ni kufeli. Sasa leo kipindi kinataka kuambia kwamba tuamke. Hakuna liturujia ambayo haihitaji uimbaji katika kanisa letu. Na vipindi vilivyopita nisema kwamba kwaya ni utume kolezi. Kwaya ni utume changamani. Yaani sisi tofauti na wale wana wa utume mwingine, wale wana wa utume mwingine wanaweza wakatokezea mara moja kwa mwezi na ikawa sawa tu. Mwanakwaya ni kama padri ambaye hapaswi kukosekana kanisani. Maana yake sisi tunatakiwa tuwe nyuma ya joho la padri, kwamba padri anafanya lolote, panatakiwa pawe na kwaya. Sasa inakuwaje tena parokia kama ulivyosema ina kwaya mbili, kwaya tatu, lakini unakuta maadhimisho yanafanyika hakuna kwaya hata moja. Kisa nini? Ni ukiuliza utajibiwa vizuri tu, sio zamu yetu, hatuko zamu.
Lakini Mwalimu Minja, tunafanya mazoezi wiki nzima.
Ndio bwana.
Jumapili wacha tupumzike.
Aha.
Tunafanya mazoezi sisi jioni.
Ndio. Na hapo sasa nimesema sasa hiyo ndio bahati mbaya. Tusifikiri, leo nawaambia waimbaji wenzangu kwamba tusifikiri kwamba mazoezi yetu mengi yasipofungamanishwa na uadhimishaji wa yale matendo ya kiliturujia, hayo mazoezi tumeshapata thawabu yetu. Hilo lazima tulifahamu. Tunatakiwa mazoezi tunayoyafanya yasije yakatutoa kwenye nafasi yetu ya kuhudumia ibada takatifu zinazofanyika. Na ndio maana ndugu yangu mtangazaji, tunaambiwa kila siku waimbaji, acheni mambo ya nyimbo nyimbo mpya zisizokuwa na tija. Kanisa letu lina utajiri wa nyimbo nyingi nyingi mno za zamani, nzuri kabisa, takatifu hizo nyimbo. Inatosha kuzitumia zile, alafu tukaziimba vizuri. Kwa kufanya hivyo hatungeweza kukosa kwenye kushiriki kwenye adhimisho la misa takatifu wakati wowote, eti kwa kisingizio kwamba hatujafanya mazoezi.
Hatujafanya mazoezi.
Maana sasa inafikia wakati wanakwaya hata wanakimbia kanisa, wanaenda kutafuta vijuo huko ndani, huko mitaani, wanafanya mazoezi, wanajifua. Unajifua nini? Jifue, lakini usije ukaharibu ushiriki wako na ushirika wako kwenye misa takatifu, kwenye ibada takatifu, kwenye maadhimisho matakatifu. Ndicho ambacho naomba niwaamshe wenzangu wafahamu hilo, na walifahamu vizuri kabisa hilo moja. Sasa hayo yote tumeyazungumza ni kuhusu swala la uimbaji. Sasa kuna kilema kingine, na sijui ni nani aliyetuloga.
Natumia lugha hiyo kabisa. Kufikiri kwamba kwa kuwa mimi ni mwanakwaya, basi wajibu wangu kwa kanisa ni kuimba tu, ni uimbaji tu. Kwanza huo uimbaji ndo naufanya kwa asilimia 15 kama ambavyo nimesema. Lakini mashirikisho mengine yote wanakwaya hawashiriki, ndugu yangu. Huo nao ni utafiti hai ambao nimeufanya. Na hao wanaonisikiliza kama hawahusiki na mapungufu hayo, wamshukuru Mungu kwamba mwanakwaya haina maana mimi sio muamini. Mimi ni muamini kama muamini mwingine. Hivyo kama ni kufagia kanisa, kufagia eneo la kanisa, inanipasa kushiriki jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Ndugu zangu, tulitaka tusikie kwamba kwenye jumuiya ndogo ndogo wanakwaya ndio wawashe moto huko mitaani jumuiya zinakosaliwa.
Huko kwenye jumuiya sasa ndo majanga.
Asante ndugu yangu. Kwenye jumuiya ndogo ndogo zaendi.
Wanakwaya hawaendi jumuiya.
Unajua kwa nini siendi? Kule kuna imbwa kishamba kishamba,
Wanaimba sauti moja wote, sauti ya kwanza.
sauti moja. Kule hakuna kinanda, kwa sababu pia ni ulemavu mkubwa sana kwa mwanakwaya au kama ni mwalimu wa kwaya kuwafundisha wanakwaya kwamba bila kinanda eti hatuwezi kuimba. Huo ni ulemavu tena mbaya wa kujitakia. Kwa hiyo kwenye jumuiya hatuendi, hakuna kwaya kule, hatukumobu kama kwaya nzima. Ndio maana nilisema nikasema, we mwimbaji unapoimba katika kwaya yako, unapotawanyika ukawa nje ya wanakwaya wenzako, we kule ndio unatakiwa ukawe sasa kiongozi wa uimbaji, waamshe wale wenzako, waamini wenzako ambao wao kimsingi sio wataalamu wa kuimba. We ndio unatakiwa ukaonyeshe kwamba mimi ni mwimbaji. Kwa hiyo basi wanakwaya wanafikiri kwamba Mungu atatukuzwa kwa wao kujikita tu kwenye swala la uimbaji, halafu mambo mengine yanayohusu kanisa hawafanyi. Michango ya kanisa, ndugu yangu, kaulize habari ya zaka, kwa sababu utafiti una uwezo wa kutuambia hivi katika waliotoa zaka katika parokia fulani kuna wanakwaya wangapi? Kwani wanakwaya si wanafahamika? Sasa nataka niwaambie kwamba ninayaongea haya ni yameshafanywa utafiti. Wanakwaya hawatoi zaka. Hawatoi?
Za.
Hatutoi zaka. Nijiingiza hatutoi. Najua hiyo, mimi najua siri yangu. Lakini sema kwa kuwa ni mwimbaji, niseme wanakwaya hatufanyi nini? Hatutoi zaka. Wanakwaya hatutoi sadaka. Mimi sinaimba Bwana.
Toa ndugu, toa ndugu.
Toa ndugu ulicho nacho wewe. Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Ukimuuliza atakwambia sadaka yangu ni uimbaji. Ni kujidanganya, ni kumdanganya Mungu, ni kumdhihaki Mungu. Kwamba eti sadaka yangu mimi ni uimbaji. Kweli uimbaji ni sadaka yangu, lakini sio sadaka inayochukua nafasi ya sadaka inayopelekwa madhabahuni kutolewa wakati wa adhimisho. Sio zaka, sadaka kuimbaji wangu sio zaka. Nitamwimbia Bwana lakini nitatoa zaka. Sina chochote ninachoweza kupewa msamaha kwacho tofauti na waamini wengine.
Sasa hapo Mwalimu Minja, kwenye mimi kutoenda kutoa sadaka.
Karibu. Karibu.
Sasa mimi mpiga kinanda nitanyanyuka, nitaacha kinanda kikinani peke yake.
Aha.
Ninatoaje sadaka mimi mpiga kinanda sasa?
Tena nasema kabisa, unapaswa unyanyuke, we mcheza kinanda, mpiga kinanda wewe. Nenda katoe sadaka yako. Acha kinanda chako hicho. Ndio maana nasema kwamba kinanda kinapokuwa kimesimama, tena vinanda vyetu vya siku hizi ndugu yangu, mbona si kuna zile ngoma zetu za kinanda? Chukulia kuna ngoma za kinanda. Naacha ngoma zinaendelea, alafu zinasapotiwa na kayamba kule na nini, na kwenda kutoa sadaka.
Unaita
Tena safi kweli. Hiyo ndio heshima. Yule mcheza kinanda bwana amekwenda kutoa nini?
sadaka.
Amekwenda kutoa sadaka yake. Hata kama kinanda hakina ngoma, si kuna ngoma zinapigwa za mkono? Sasa kumbe mimi nikiacha kupiga kile kinanda nikaenda kutoa sadaka yangu ambayo ni dakika moja tu, yani kutoka kwenye kinanda kwenda kutoa sadaka yangu ni dakika moja tu. Sasa najua kuna watakao niambia, wewe unajuaje kama tunampa mtoto pale anipelekee? Ndugu yangu mpendwa, kama unampa mtoto akupelekee, ameenda kutoa.
Mtoto ndio katoa sadaka.
Sasa mimi nadhani imekwenda, si imeenda kwa jina lake bwana. Au unajuaje kama mimi Minja nimempa mke wangu nikamwambia leo nacheza kinanda, kwa hiyo mama utaenda kunitolea sadaka? Kama umefanya hayo, bila shaka pia hauko mbali na ukweli. Lakini wangapi wanafanya hayo? Sasa tunawaamsha wale wasiofanya hayo wasije wakajaribu kuacha kutimiza wajibu zao za kikanisa, za Kikristo, kwa kufikiri kwamba uimbaji wao unatosha.
Ndilo nawaambia ndugu zangu hapa. Hawatapata heshima duniani, hawatapata heshima kwa Mungu. Hivyo nawaamsha warudi. Tunaendelea mbele. Wajibu mwingine mtakatifu, ndugu yangu, kukomunika. Kukomunika. Nataka niongee loudly kwa sauti kwamba kanisa Katoliki pamoja na tamaduni nyingine zinazo liframe kanisa Katoliki, kanisa Katoliki ni Ekaristi takatifu, mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Hapo sasa ndo kipenge.
Na adhimisho lolote Katoliki madhali lina hadhi ya misa takatifu, hivyo kuna padri, hivyo kuna liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi. Ndugu yangu, usifikiri utafanya chochote cha maana pale kama hukumpokea Yesu wa Ekaristi. Una mapungufu makubwa ambayo adhimisho lako linakosa sifa. Lazima tulitegemea wanakwaya wetu, wale wanaoanza kuimba, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu na mimi ndani yake, wakinukuu maneno ya Yesu, wawe wa kwanza kwenda kukomunika.
Nasema Bwana.
Naona ndugu yangu, tena waende kwa mastahili. Lakini wanakwaya wetu walio wengi, sehemu nyingi, sio Dodoma, sio Dar es Salaam, sio Shinyanga, sio Tabora, sio wapi, hawakomuniki. Na ukifuatilia kwa nini hawakomuniki, ni makando kando yamewagubika, na hasa swala la ukosefu wa sakramenti takatifu ya ndoa. Hivyo wanaishi maisha ya zinaa, maisha ya.
Uchumba sugu.
Tena siku hizi hatusemi tena uchumba sugu, tunasema uzinzi sugu. Unajua ndugu yangu mtangazaji, tukisema uchumba sugu tunatengeneza kwamba beleshi, lile beleshi tunaita kijiko kikubwa.
Kama tunalemba lemba.
Mimi nafikiri beleshi liitwe beleshi. Ule ni uzinzi sugu. Ni zinaa sugu. Na kwa akili timamu nafanya hayo. Ukumbuke kwamba mwalimu wa kwaya, mcheza kinanda na waimbaji wake ni watu werevu katika mambo yanayohusu kanisa. Ni watu ambao kila siku maandiko matakatifu yako midomoni mwao. Kwa nini tunakuwa nyuma? Ni shetani gani aliyetuloga? Leo nataka niwaambie hivi, hawatapata heshima, hatutapata heshima kama tunapoimba nyimbo zetu hazitoi tafsiri ya maisha yetu na wajibu wetu katika kanisa. Ndio message ambayo naomba kwamba wenzangu waisikie. Kwa sababu lazima tuseme, tusije tukaambiwa kwamba mnyewe mliyajua kwa nini hamkusema. Mimi nayasema hayo, wanaonisikia wenye mapenzi mema wayachukue. Kama wako vizuri katika wanayosema, wamtukuze Mungu. Wawasaidie na wale ambao wako vizuri, ambao watawaona karibu kabisa, wala sio hawako mbali nao. Lakini kama wako vibaya, yani kwamba ninachokisema kinawahusu, basi nawaalika kwamba wafanye mabadiliko chanya. Asante sana ndugu.
Haya, ni Mwalimu Dismas Minja huyo. Na wakati tunazungumza hasa hapo kwenye wanakuwa ya kuwa wahamasishaji wazuri katika kutoa, katika kukomunika, lakini wakati huo sisi wenyewe hatufanyi hivyo. Juzi Jumapili tuliweza kupata bahati ya kuweza kusali na mkuu wa majeshi ya ulinzi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo.
Ndio.
Yeye aliambatana na mke wake Mama Tina Mabeyo.
Ndio. Nilimuona.
Wakati anazungumza, alipopata wasaa kuzungumza, Mama Tina Mabeyo alisema mimi pia ni mwimbaji pia.
Ndio.
Alizungumza na waimbaji waliohudumu kwenye ile misa, akasema ujumbe huu ni kwa wanakwaya wote, waimbaji wote, kwa sababu alisema mimi mwenyewe ni mwimbaji pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema wanakwaya, nathubutu kusema kwamba misa ama ibada bila kwaya inakuwa, alisema, natumia neno kama inaweza sio zuri sana, ni kama vile tupo kwenye maombolezo, na nafasi kubwa sana.
Ndio.
Lakini naomba niwaambie, kama mnaimba lakini ninyi mnachokiimba hamkifanyii kazi, yaani mnaimba kinatoka mdomoni tu, kinatoka katika kinywa, lakini hakitoki katika moyo, mtakuwa mnafanya kazi bure.
Ndio.
Msije mkafika mbinguni Mungu akasema sikujui.
Ndio.
Kwa ni lazima unachokiimba ukiishi. Twende tukapokee kanisa takatifu, unatuhamasisha. Sio watu wananyanyuka, wewe unasogea hivi, unapisha hivi, wapite.
Ndio. Aya, ndio, ndio, ndio.
Hapana. Nyanyuka, wewe wa kwanza kwenda kukomunika kwenye sadaka, peleka sadaka. Kwa hiyo ulichokizungumza ndo kile kile alichokizungumza Mama Tina Mabeyo kwenye ile misa.
Mungu ashukuriwe. Mungu ashukuriwe kwa sababu ndugu yangu nilishuhudia hilo hivi karibuni tu, habari ya Mheshimiwa Venance Mabeyo, mtumishi mkubwa wa nchi yetu aliyetukuka kabisa, lakini mambo yake ya kiutumishi aliyapeleka sanjari Na utume wake wa kanisa. Na sasa unamuona baba yule na mama yule wanazunguka kila mahali. Heshima yao ni kwa sababu ya utumishi wao, lakini kwa sababu ya utume wao wa karibu sana ndani ya kanisa. Ndio maana nimesema leo kwamba mintarafu uimbaji wetu, heshima yetu wanakwaya itatokana na huduma yetu kwa kanisa. Nashukuru kwamba ninachokizungumza ni kile kile ambacho alikizungumza Mama Mabeyo, na hata baba mwenyewe anakiongea kila wakati huwa anakiongea. Kwa hiyo ndio kwa hayo ambayo umetuunganishia, umeniunganisha na hiyo speech ya kiongozi wetu.
Mama Tina Mabeyo.
Yes. Nafikiri wenzetu huko wanaotusikiliza yafaa sasa waone ukweli wa mambo haya. Kuna msemo ndugu yangu tunasema huwa tuna salamu yetu. Sio rasmi sana, lakini tunasema wanakwaya hata mbinguni tutaimba.
Hata mbinguni tutaimba.
Leo nataka niongeze hivi, wanakwaya hata mbinguni tutaimba kama tukimwimbia sasa katika roho na kweli. Haya, hata mbinguni tutaimba kama tukimwimbia sasa katika roho na kweli. Maana yake ni nini? Tusishangae tukaimba sana, lakini kama tunaimba katika misingi ya kikwetu kwetu isiyofadhili kanisa letu takatifu, tunaimba nyimbo ambazo haziakisi maisha yetu, hayaakisi nyimbo tunazo, nyimbo haziakisi maisha yetu. Maana yake hatushiki vizuri mafundisho ya mama kanisa, hatuzishiki vizuri amri za Mungu. Hakika tutaimba hapa na siku ya hukumu tutasema Bwana nilikuwa naimba. Jibu ni rahisi na maandiko yanasema sikutambui. Ulishapata thawabu yako. Bwana, mimi nilikuwa nacheza kinanda kweli kweli, miguu yote napiga pedo miguu yote.
Nilikuwa mcheza kayamba mahiri sana.
Kayamba, nacheza kayamba. Bwana, nilikuwa nikipiga kigelegele kanisa lote linatikisika. Sikujui wewe.
Nilikuwa nikikondakti kule mbele,
Amina. Nikikondakti, nikitiribu. Ndugu yangu, wewe tiribu utakavyotiribu, lakini tunachukua neno la Mtume Paulo wa Kolosai sura ya 3 aya ya 16.
Kutiribu.
Kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, huku mkimshukuru Mungu, mkimtukuza kwa nyimbo tenzi za rohoni. No, nyimbo zimetajwa pale. Kwa hiyo nataka niwaambie waimbaji wenzangu na walimu wenzangu wa kwaya Katoliki kwamba tufanye mambo yetu vizuri, na hilo neno ametuambia Mtakatifu Gaspari di Bufalo. Akasema sisi kwa Mungu, Mungu anatutaka tufanye vizuri. Kufanya vizuri mintarafu uimbaji wetu sio tu urembaji wa sauti na nini, mioyo yetu. Tumwimbie Mungu vizuri, tuwe wa kwanza kutekeleza yale ambayo tunawaambia watu wayatekeleze.
Kuna kule kujifua kweli kweli kwenye mazoezi.
Ndio.
Tuimbe vizuri ili kwaya A isije ikaona sisi hamna kitu. Ama kwaya A tufanye vizuri ili kwaya B isionekane kwamba sisi tuna hamna chochote hawa.
Ndio. Ndio. Hapo sasa
Kwaya za parokia moja ama kigango kimoja hapo sasa.
parokia moja. Ndugu yangu, na nakwambia hata kusalimiana wanakuwa wasalimiani. Sasa hapo ndio nalo kwamba
Hapo
mlishapata thawabu yenu. Ndio jibu liko hapo hapo, mlishapata thawabu yenu.
Mwanakwaya kwaya A na kwaya B hawasalimiani.
Na kwa B hawasalimiani. Hawa na wimbo Zaburi ni moja, lakini kwa kuwa naimba na kwa ya A, kwa ya B basi nitaenda kutafuta Zaburi hiyo, nita Google mpaka wapi Mbeya huko wapi nipate wimbo mwingine ili niimbe, nisije nikaimba ule wimbo ambayo Zaburi. Tunawachanganya waamini. Tunawachanganya waamini. Basi kwa hiyo sasa basi nikasema hivi, hiyo 15%, yani siku 15 katika siku 100 ambazo ndo tunamhudumia Mungu kwa njia ya uimbaji wetu. Na waasa wenzangu tuziongeze. Tuziongeze kwa kusema hivi, hata kama tuko na mambo mengi sana ya kufanya, mwanakwaya Jumatatu usiweze kushiriki misa, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Kwa kweli hapo nadhani ndio maana Yesu alisema muangalie msije mkagubikwa na ulafi na ulevi na mikiki mikiki ya dunia hii, alafu ile siku ikawajia ikawakuta mkakutanizwa kama panya kwenye mtego. Ningewaambia wanakwaya wenzangu waongeze wigo wa utume wao kanisani. Na katika kuframe mambo yangu Ninaitaja siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi katika maparokia yote Katoliki. Najua kuna parokia chache badala ya Alhamisi wamefanya siku ya Ijumaa. Siku ya kumwabudu Yesu Kristo wa Ekaristi.
Wa Ekaristi.
Siku ya Alhamisi. Ndugu yangu na waasa wapendwa wangu, huyo tunayemwimbia ni Yesu. Kanisa tunaloliimbia ni la Yesu. Atakayetupeleka mbinguni ni Yesu. Kila kitu tufanyacho tunasema kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana wetu.
Kwa nini wanakwaya tunakuwa wazembe kiasi hicho? Tunakuwa watepetevu kiasi hicho? Hatuendi kumwabudu Yesu wa Ekaristi.
Tunafanya mazoezi. Au inawezekana nyinyi mnaendelea kuabudu, sisi kama ulivyosema mwanzo tunatafuta chimbo letu la kwenda kufanya mazoezi.
Ndugu yangu, hujakosea. Wanakwaya wanasema hivi, unajua hapa parokiani tukiimbia hapa, huyu paroko ni mnoko sana. Kwa hiyo twende tukatafute mahali pa kuimbia asituone, mnoko sana. Atatuambia kwa nini tusiingie kanisani kwenda kuabudu. Hasa hapo wala ni vizuri nimwambie asijiite kwamba ni Mkatoliki. Mimi kwaya ninayefanya jambo hilo, kwenda machimbo kujichimbia huko mitaani, alafu naikimbia ibada ya kumwabudu Yesu Kristo wa Ekaristi, yafaa moja kwa moja nisidhanie kwamba mimi ni Mkatoliki. Na kama nafikiri ni Mkatoliki najidanganya. Ukatoliki ni kumwabudu Yesu Kristo wa Ekaristi. Ushindwe kumwabudu Yesu Kristo wa Ekaristi siku ya Alhamisi, ama kama ni siku ya Ijumaa, kutegemea mahali, kama una sababu isiyoepukika. Na haya tunayasema ndugu yangu, na hili limetoka Yesu Kristo kule Getsemane. Ilikuwa siku ya Alhamisi, akijiandaa kwa mateso yake, akawakuta wanafunzi wake wamelala, akamwambia Petro, hukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Tunayapata katika Injili ya Mathayo. Hivyo wanakwaya wapendwa, wakitaka wabarikiwe, wasikae mbali na kumwabudu Yesu Kristo wa Ekaristi. Kwa Yesu wa Ekaristi wataboresha uimbaji wao. Kwa Yesu wa Ekaristi tutaboresha kinanda chetu, tutaboresha utunzi wetu, tutaboresha kayamba zetu, vigelegele vyetu, kutiribu kwetu vitatakatifuzwa na ibada yetu kwa Yesu Kristo wa Ekaristi. Tukafikiri kwamba siku ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi ndio ilitakiwa wanakwaya waongoze ile ibada kwa nyimbo nzuri, zile nyimbo takatifu sana za kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Haiwi hivyo. Mpaka maparokia mengine wamepanga mpaka ratiba kwamba parokia yetu inakuwa ya 4. Basi juma hili kwaya A utaongoza.
Nitaongoza
Imeandikwa ndugu yangu, sio kwamba imepangwa kwa maneno, imeandikwa na kubandikwa kwenye ubao wa matangazo. Ndugu yangu, siku ikifika Alhamisi, tena ni Alhamisi saa 11, kwamba tangu Mungu alipokuamsha asubuhi masaa yote mpaka saa 10, wewe hujatosheka, we bado uko bize mpaka 11 unaona kwamba unapoteza muda wako.
jioni.
Mimi nafikiri hapo ndio Mtume Paulo aliuliza, ni nani aliyewaloga? Na mimi nawauliza wanakwaya wenzangu na waimbaji, walimu wenzangu wa kwaya, maana ninazungumza kama mwalimu.
Nani aliyeturoga?
Kwa hiyo huyo mwalimu kwa aliko aelewe hivyo. Nazungumza kama mwalimu, nazungumza kama pia mtunzi wa nyimbo, lakini naona yote hayo hayana thamani bila kuhakikisha kwamba Yesu Kristo anakuwa yote katika yote na yote katika yote. Mama kanisa ananiambia nikamwabudu siku ya Alhamisi kuu, nimpe shukrani zangu, nimpe maombi yangu, nimuombe msamaha, niombee kanisa, niombee taifa, niombee familia. Na mbaya zaidi ndugu zangu, familia zetu wanakwaya pia ndio unazikuta zina shida tu, na tunaimba kwaya. Wajiulize ni kwa nini? Ni kwa sababu imba yetu ni makapi. Hatuimbi katika roho na kweli, hatuimbi kwa kumaanisha. Vinginevyo nataka nikwambie ndugu mtangazaji, zile nyimbo zinatosha kusambaratisha kila uchafu katika familia zetu, kila uchafu katika jumuiya zetu. Lakini kwa sababu tunaimba tu mimi bwana kwaya iko ndani ya damu. Kwaya kuwa ndani ya damu sio swala. Hata wale wanaoimba nyimbo zile za kimataifa kule, wanaokwenda kufanya nani night club kule, ni kwamba uimbaji uko ndani ya damu zao. Unasikia ndugu yangu? Wale wanaocheza vinanda kule kwenye zile yale manyimbo ya kule kule, niseme kule tu nisitaje, vinanda viko ndani ya damu zao, lakini hawana Yesu ndani mwao. Tunataka sisi tuimbe Kwa kuongozwa na Roho wa Bwana, ili kweli uimbaji wetu uzae matunda. Uimbaji wetu ubariki kazi zetu, ubariki afya ya roho zetu na miili yetu. Uimbaji wangu mimi baba ubariki watoto wangu, ubariki mke wangu, ubariki ndugu zangu na rafiki zangu.
Na kwa sababu kuimba vizuri ni kusali mara mbili.
Kuimba vizuri ni kusali mara mbili. Mungu ana sikio kubwa la kusikiliza uimbaji wetu, lakini anakerwa sana Mwenyezi Mungu anapoona ninamuimbia nje nje tu. Kama tulivyosema kwamba nawaambia watu wakampokea Yesu alafu siendi kumpokea. Na pengine niwasaidie ndugu zangu wengine wanaacha kwenda kumwabudu Yesu Ekaristi kwa sababu unakuta kwamba wana vifungo vya sakramenti. Hilo nataka niwaambie, hata kama ana kikwazo cha kisakramenti, bila shaka namwambia leo apambane kukiondoa, lakini asiache kwenda miguuni pa Yesu. Maria Magdalena, ndugu yangu, Maria Magdalena wakati akiwa kahaba aliyekubuhu, alikwenda miguuni pa Yesu, akamlilia machozi mpaka akafuta miguu ya Yesu na nywele zake. Hapo ndipo alipotolewa wale pepo saba. Hivyo Maria Magdalena aliyekuwa kahaba aliyekubuhu, Maria Magdalena akawe mtakatifu wa ajabu na akapewa zawadi ya kushuhudia ufufuko wa Bwana. Hivyo hata dada zetu wapendwa sana ambao wako kwenye pengine kwenye kwaya zetu, maana naongea katika uwigo wa kwaya, bila shaka kuna wadada zetu wana vikwazo chungu zima, wakaka zetu wana vikwazo chungu zima. Ninawaambia vikwazo hivyo visiwafanye wakalikimbia kanisa. Badala yake waende tu wamlilie Yesu. Yesu ana huruma nyingi, ndio kumlilia huko ndio kutawaokoa, ndio kutawabadilisha, ndio kutawabadilisha.
Haya, mambo mazito kweli kweli msikilizaji. Haya, dakika ni ya 22 mara baada ya saa 6 kamili za mchana. Msikilizaji, unayo nafasi ya kuweza kushiriki pamoja nasi kupitia nambari ya ujumbe ya 0735787200, 7357820. Tuma ujumbe wako mfupi hapa juu ya kile ambacho basi leo Mwalimu Dismas Minja, mtunzi na mwimbaji pia wa nyimbo ama wa muziki mtakatifu wa Kikatoliki, anatushirikisha juu ya heshima ya mwanakwaya Katoliki inatokana na ubora wa huduma yake kwa kanisa. Heshima ya mwanakwaya Katoliki inatokana na ubora wa huduma yake kwa kanisa. Ndio mada ambayo kwa siku hii ya leo Mwalimu Dismas Minja anatushirikisha. Mimi katika jumbe fupi huku ningependa basi nipate jumbe ambazo zenye maudhui juu ya mada ya kile ambacho Mwalimu Dismas anatushirikisha kwa siku hii ya leo. Wakati huo pia tunazidi basi kusonga mbele, na sasa basi itakuwa tunaelekea kuhitimisha mwishoni mwishoni hapa, kwa sababu tupo katika saa tatu na ya mwisho ya kipindi cha Mungurumo wa Sifa, na tupo katika kipengele cha Sema Nao kwa sasa, lakini bado tunahitimisha juu ya maktaba ama muziki mtakatifu, na kisha basi tutapata hiyo wasaa mwingine wa kuweza kuingia katika kipengele cha Sema Nao. Mimi ni Ndahani Lugunya, nyuma ya kamera yupo Nemes Victor Michael, lakini bila kumsahau Mwalimu Dismas Minja anatushirikisha mengi juu ya uimbaji Katoliki. Na katika uimbaji Mwalimu Dismas Minja tunaona mengi pia juu pia ya uligusia kuhusu nyimbo, lakini pia kuna uchezaji ule, kwa sababu pia tunasema heshima ya mwanakwaya Katoliki. Bila shaka kuna mengi juu ya mavazi, kuongea na watu na mambo kama hayo, lakini sambamba na hayo na kucheza.
Ndio.
Nakumbuka bila shaka ilikuwa ni mwaka jana na pasi na shaka nayo utakuwa ulipata hiyo nafasi, Baba Askofu Mkuu aliweza kukutana na waimbaji wa kwaya zote za dekania, nadhani kama sio jimbo ni dekania za hapa mjini, Petro na Paulo, aliweza kuzungumza nao.
Ndio. Ndio.
Moja kati ya mambo ambayo aligusia, nilikuwa natafuta hapa sauti ya Baba Askofu, naona sijaipata bado.
Ndio.
Kati ya mambo ambayo aligusia pia juu kuhusu uchezaji alizungumza.
Ndio.
Hebu tushirikishe katika hilo.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Tunayo katiba yetu, katiba ya utume wa kwaya Katoliki Tanzania UKWAKATA. Ni katiba mpya kabisa ya mwaka 2018-19 ya Baraza la Maaskofu. Katiba hiyo katika mambo mengi ambayo imeelekeza ni pamoja na habari ya uchezaji ndani ya maadhimisho ya liturujia takatifu.
Sisi ni kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki tunaambiwa cheza yetu iwe ya heshima na adabu, tena ya kiasi, inayosaidia, inayolenga kusaidia tu uimbaji uende vizuri. Iwe ya heshima na adabu inayosaidia uimbaji uende vizuri, mwimbaji aimbe vizuri. Ndiyo lengo la kucheza. Tena katiba ikaonya, ikasema wanakwaya waepuke tabia ya kujifanya kwamba wao ni kikundi cha maonesho katika maadhimisho. Hivyo wanakwaya wazingatie matendo yote ya waamini wengine, kwa kuwa wao pia ni waamini. Kama waamini wamesimama, wanakwaya watasimama. Kama waamini wamepiga magoti, wanakwaya watapiga magoti. Kama wameketi, wanakwaya wataketi. Maana wao pia ni waamini. Kwa kufanya hivyo, itaepusha ile ya kikundi cha kwaya Katoliki ndani ya kanisa takatifu kugeuka kuwa kikundi cha sanaa, kikundi cha maonesho. Hilo limezungumza vizuri katika katiba yetu, imezungumza vizuri kabisa. Na kwa maana hiyo basi, ningependa hapa niungane kabisa, maana naheshimu sana mafundisho ya mababa wa kanisa, na mimi nimeheshimu kwa kusema baba aliyezungumza hilo, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dodoma, alizungumza jambo ambalo tayari liko kwenye maandishi ndani ya katiba yetu. Tatizo ni moja, katiba hiyo kwaya zetu sasa sijapekua nikaona ni wanakwaya kwaya ngapi hazina hiyo katiba, lakini nakuhakikishia si ajabu hata hawaijui. Sasa naomba niwaambie hivi, kama ni nyenzo namba moja katika kuendesha utume wa uimbaji ni katiba ya UKWAKATA. Na waalika leo basi, ndugu walimu wanaonisikia, viongozi wanaonisikia, hakikisha wanapata katiba. Katiba hiyo zimejaa tele kwenye maduka yetu ya vitabu Katoliki pale Swaswa, kwa maana tuko Dodoma, Swaswa utapata. Lakini pia sasa hivi hata ukiigugo ile katiba ya UKWAKATA unaipata, ili waitumie na waiheshimu. Mnaona hata nchi katika mataifa wanalilia kuwa na katiba mpya. Hata nchi yetu inalilia kuwa na katiba mpya. Kwa nini? Kwa sababu katiba ni sheria mama inayoongoza mambo kama inasimamiwa. Sasa sisi waimbaji katiba tunayo, tuitumie na tuiheshimu. Tukiheshimu katiba ile, hatutaingiza michezo ya ajabu ajabu isiyofadhili ibada, isiyofadhili moyo wa ibada Katoliki ndani ya kanisa letu. Kwa hiyo nawaomba wafanye hivyo, na wale ambao wanaenda kinyume kinyume waache. Hapa tunaongea pia tunawaambia waache. Ndugu yangu, utaulizwa mbona padri sisi tunacheza lakini padri hajatuambia hivyo. Tena naomba washindwe wanaowaza hivyo. Sio kila kitu tumwachie padri azungumze. Hivi mimi nina akili gani mwanakwaya mimi? Kanisa limeshanipa na katiba na mwongozo, halafu nangoja niseme padri aniambie.
Padre atoe maelekezo.
Padri ana mambo mangapi anayoshughulika nayo? Na we padri mwingine wanachoka, wanayaona afu wanayaacha tu. Sasa sisi tufuate maelekezo ambayo yameandikwa, ndio kanisa lenyewe. Ndio kanisa lenyewe.
Anasema Kristo anaomba kuuliza kama una kizuizi cha sakramenti ya ndoa unaweza kuimba kwaya by Inyasi wa Chang'ombe Gwasa.
Asante sana ndugu Inyasi. Ndugu Inyasi, wewe kama una kikwazo cha ndoa, huna sakramenti ya ndoa, unaweza kuimba kwaya, lakini uimbe kwaya kama nafasi ya kukufanya wewe uondokane na kikwazo hicho mara moja. Usiimbe kwaya huku una kikwazo cha sakramenti alafu ikawa ndio daima dumu. Uimbe kwaya kwa misingi kwamba niwe karibu na Kristo, kwa utume huu nitoke katika kikwazo hiki nilicho nacho, ili kesho kesho kutwa ndugu yangu umpokee Yesu wa Ekaristi. Ukiendelea kumwimbia Mungu huku umpokei Mungu huyo, ndugu yangu unapoteza muda wako. Lakini hatukufukuzi, tunakwambia imba kwaya ili nafasi hiyo iwe fupi iwezekanavyo ya kukufanya wewe uondokane hicho kikwazo. Asante sana.
Haya basi, huyu mwingine anasema Kristo tumaini letu. Yeye anasema kwa majina anaitwa Joseph Andrea, anatokea mkoa wa Kagera, ila kwa sasa yuko Msalato Dodoma. Hapa anasema yeye samahani, yeye atakuwa nje kidogo ya mada. Kwa kweli yeye kwa sasa anashangaa kwa nini uimbaji wa sasa wa kanisa Katoliki umekuwa wa kuimba mtu mmoja mmoja au mtu anamshirikisha mwenzake, wanaimba na wakati sio vizuri kwa kanisa Katoliki.
Mwalimu, karibu, hebu tushirikishe katika hili. Kuna vikundi wanaweza kaimba watu watatu, wanne na wanaimba nyimbo na katika nota za Kikatoliki na Wakatoliki pia. Juu ya vikundi hivi pengine mwenzetu kapata gagaziko hapa, hebu msaidie kidogo.
Asante sana.
Anasema yeye hapendezwi. Na ni kweli je, sio vizuri katika kanisa ama ni mtazamo wake tu?
Asante sana. Naomba nimwambie ndugu yangu kutoka Bukoba na sasa yuko Dodoma. Karibu sana Dodoma. Sio dhambi. Sio dhambi ndugu yangu kukuta Wakristo wawili watatu wa Kikatoliki wametengeneza wimbo wao, wimbo mzuri kabisa kimaadili na hata kimelodia, halafu wakaenda kwenye chombo studio wakarekodi wimbo ule, wimbo ule ukatoka. Sio dhambi. Ni jambo jema kabisa hilo. Lakini kwenye maadhimisho matakatifu, ndio misa takatifu ama ibada, tunataka tuone kwaya ambayo imesajiliwa na mama kanisa mahalia, inaitwa kwaya Mtakatifu Gabrieli, kwaya Mtakatifu Yosefu, au ita jina lingine lote la mtakatifu, na huyo mtakatifu ndio msimamizi. Kwa hiyo kwaya zetu Katoliki iwe imesajiliwa, ina msimamizi mtakatifu msimamizi, hiyo ndio tunasema ni kwaya. Tutataka tuione hiyo kwenye maadhimisho ya misa takatifu ama ya ibada takatifu ya Kikatoliki. Hilo liko namna hiyo. Sasa hawa wanakwaya waimbaji wachache, wawili, watatu, wanne, hata mmoja akiwa mmoja ametengeneza wimbo wake, ni Mkatoliki, akaenda kurekodi na ule wimbo neba, sio dhambi.
Sio dhambi. Na hapo katika hapo mfano tu Mama Tina Mabeo, yeye alisema ni mwimbaji na albamu yake mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Tena nimwambie ndugu yangu kwa kuwa natoka Bukoba na najua ndugu zangu wa Bukoba ni waimbaji wazuri sana. Hebu naye atengeneze kitu huko alafu aje akirekodi tukisikie.
Mfano mzuri mwingine Mwalimu Bernard Mukasa, yeye ni mtunzi na mwimbaji, anaimba kwa Mtakatifu Kizito Makuburi, lakini ana kikundi cha familia, ni familia yake, wanaimba kwaya.
Ndio. Ndio. Makuburi. Ndio. Ndio. Safi kabisa. Bernard Mukasa ukienda pale Makuburi unamkuta kwenye kwaya yake ya Mtakatifu Kizito. Ni mwanakwaya, ni mwalimu na kadhalika. Lakini Bernard Mukasa huyo huyo ndio yale nasema kwamba tufanye mengi kwenye utume wetu kule nyumbani, familia. Maana tunaambiwa hivi, ndugu yangu naomba nimwambie, kwaya nani, familia ni kanisa dogo la nyumbani, kanisa la nyumbani.
Kwaya la nyumbani.
Sasa kama ni kanisa la nyumbani, kuna baba, kuna mama, kuna watoto, tayari hapo ni kikundi kinaweza kikaimba, ni kwaya tayari hiyo.
Ni kikwaya ta.
Kwa hiyo tena tuwapigie makofi wanaofanya hayo mambo. Tuwapigie makofi kabisa. Hakuna ubaya wote hapo.
Sawa. Yeye anasema naomba tumtajie namna ya anasema namna ya kugugo katiba ya kwaya, maana tumeanzisha kwaya mpya by Valentina Po wa Veyula.
Aha, namna ya kugugo katiba ya kwaya. Sasa naomba nirekebishe kidogo hapo. Namna ya kugugo katiba ya kwaya, asihangaike na njia hiyo. Asihangaike na njia hiyo. Kwa sababu pale Swaswa, duka la vitabu kubwa kabisa la jimbo, pale Swaswa, akienda Swaswa anapata ile katiba. Ninachelea kumsisitizia kwa habari ya kugugo kwa sababu kwenye kule ile ya kwenye Google kule unaweza kukuta hata kuna mpishano fulani fulani.
Ya kugugo.
Ni katiba ile ile, lakini sio kama ile ambayo imekuwa printed, iliyochapishwa ikazalishwa vizuri na maduka yetu ya vitabu. Kwa hiyo namuomba, kwa kuwa amesema yuko Veyula, embo aende Swaswa pale. Aende Swaswa, na kama ataikosa sasa, hata tukifanya mawasiliano nitamuonyesha namna ya kupata.
Sawa, anasema Kristo kwa kweli yeye anakushukuru ndugu Minja, amejifunza mengi sana.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Anaitwa Mama Steve wa Chikopelo.
Asante sana Mama Steve.
Anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mtangazaji, nampongeza sana mwalimu wa mafundisho mazuri. Mungu awabariki sana. Ni Gabriel Piusi na Jennifer kutoka Majengo Chiwondo.
Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Haya, mwingine. Haya, message za mchana mwema tayari, lakini nilikuwa naangalia hapa zile zinazohusu mada, naona kama zimeniishia hapa.
Ndio.
Pengine sasa kuelekea mwishoni mwishoni, Mwalimu Dismas Minja, juu ya mada yetu kwa siku hii ya leo, heshima ya mwanakwaya Katoliki inatokana ubora wa huduma yake kwa kanisa. Una lipi la kutuacha nalo kwa siku hii ya leo juu ya hii mada ambayo tumezungumzia kwa siku hii ya leo?
Ndio, asante sana ndugu mtangazaji. La kuacha wanakwaya wenzangu na walimu wenzangu ni kwamba tuna wajibu mkubwa kwa kanisa letu, tufanye mengi, Tuyafanye vizuri, tufanye kwa haraka mintarafu utume wetu. Na wafungia kwa lile neno la Bwana wetu Yesu Kristo, Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ile 20. Yesu anawaambia wale Mafarisayo kwamba anawaambia wanafunzi wake, anawaambia kwamba haki yenu isipozidi ile haki ya Mafarisayo na waandishi, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Nami niwaambie wanakwaya wangu, sisi waimbaji tusipozidi sana katika kutenda mengi kwa Mungu wetu kupitia kanisa letu, kuyatenda vizuri kupitia kanisa letu na kuyatenda kwa haraka, basi tutakosa wingi wa baraka. Tufanye vizuri, tufanye mengi, tuyafanye haraka, ili hakika watu wa Mungu wabarikiwe kwa utume wetu na Mungu wetu atukuzwe. Ili sasa tunaimba leo duniani, kesho kesho kutwa tukiitwa tukamwimbie Mungu mbinguni bila mwisho. Amina.
Amina. Nihitimishe na jumbe moja hapa, anasema kwa kweli tujitathmini waimbaji, kwani unakuta kwaya tunaimba Alhamisi Ekaristi hatuendi kuabudu, na wakati mwingine baadhi yetu hata jumuiya ndogo ndogo Jumamosi hatuendi kusali.
Ndio.
Kwa kweli Mungu atusaidie tuweze kubadilika. Anaitwa wa Wensley, yupo parokia ya Chidachi.
Asante sana.
Wycliffe, kama sijakosea jina lako, nitaniwia radhi kama nimelikosea.
Asante sana.
Wycliffe, bila shaka ni hivyo. Haya, ujumbe wa ndugu yetu kutoka huko, kutoka Chidachi, anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anamshukuru Mwalimu Minja kwa mafundisho mazuri, amejifunza mengi sana by Noelia Nikasi kutoka Ntyuka. Asante sana kutoka Ntyuka.
Amina.
Haya, kwa kuwa basi Mwalimu Minja alikuwa nimeshampa nafasi, mimi nikushukuru sana Mwalimu Dismas Minja juu ya kile ambacho kwa siku hii ya leo umetushirikisha, na pasi na shaka utaendelea kwa pamoja nasi kama ambavyo basi siku zote umekuwa ukifanya.
Ndio.
Na hapa sisi Radio Mwangaza ni nyumbani kwako. Karibu sana popote, muda wote utakapojisikia uweze kukaribia hapa, uweze kutujuza mengi juu ya utume huu wa uimbaji.
Amina ndugu, asante sana ndugu mtangazaji, ndugu yangu Lugunya pamoja na ndugu yangu Nemesi. Mungu awabariki sana na abariki chombo hiki ambacho kwa hakika kinainjilisha vizuri. Ni lazima na sisi tukitumie ili kuambizana yale ya lazima na ya muhimu katika Ukristo wetu.